Basi tunaendelea na sehemu ya pili ya siku ya sita ambayo tuliianza. Niwakumbushe siku ya kwanza tulisema awamu ya siku ya sita mwanzoni tulianzia katika mlima wa Mizeituni, lakini baadaye tulipita njia ya matawi ambako watoto wa Mayahudi walipita, lakini tukamalizia sehemu ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alisimama na kuulilia mji wa Yerusalemu.
Hivi sasa tumetoka katika kanisa la Yesu Kulia Machozi, Dominus Flevit, na tumerudia njia ya Jumapili ya Matawi ambapo Yesu aliandamana kuelekea mji mtakatifu wa Yerusalemu, huku watu wakimwimbia Hosana mwana wa Daudi.
Basi baada ya kutoka katika sehemu ambako Yesu alisimama na kuulilia mji wa Yerusalemu, tuliweza kwenda katika bustani ya Getsemani. Wote tunafahamu kwamba bustani ya Getsemani ni bustani ambayo imejawa na mizeituni mingi sana. Na mizeituni ni miti ambayo inakuwa kwa upana, haiendi juu. Kwa hiyo tuliweza kushuhudia mizeituni mingi, na kulikuwa na mizeituni mikubwa ambayo inasemekana inawezekana ilikuwepo tangu kipindi cha nyuma sana. Pembeni ya bustani ya Getsemani kuna jiwe ambapo Bwana wetu Yesu Kristo baada ya karamu ya mwisho na wanafunzi wake, tunakumbuka aliwachukua wanafunzi wake akaenda kusali, na alipofika sehemu akawaacha akaenda mbele zaidi na wanafunzi wengine watatu akiwemo Petro pamoja na wale wana wawili. Kwa hiyo tulienda katika lile jiwe ambapo pamejengwa kanisa, na katika jiwe lile Bwana wetu Yesu Kristo alisali sana, na kwa hiyo pale pana jiwe ambapo alisimama, na kanisa lile limejengwa ni lina giza ndani, lina mwanga hafifu kuonyesha tafakari. Kwa hiyo tuliweza kufika katika jiwe, tuliweza kusali na kutafakari basi matendo hayo, na pale panaitwa, hilo jiwe linaitwa ni Rock of Agony. Lakini baada ya kutoka pale tunafahamu Yesu alikamatwa. Baada ya kusali alikamatwa, na alipokamatwa basi alipelekwa, ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Kwa mila za Kiyahudi siku ya Ijumaa ndipo ambapo mtu mmoja anasulubiwa na kutolewa sadaka. Kwa hiyo kwa vile Yesu alikamatwa siku ya Alhamisi, alihifadhiwa katika nyumba ya Kayafa kwenye mahabusu ndogo ambayo iko katika nyumba hiyo. Tulipata fursa ya kwenda katika mahabusu ile. Ni sehemu ambako ni pangoni, pako chini sana, pana giza na ile nyumba imejengwa kwa juu na pana kanisa. Kwa hiyo tuliingia mpaka katika mahabusu, na tulipofika pale kila mmoja kwa namna yake aliweza kutafakari. Wengine walikaa chini, wengine walilala, wengine walilia, na kila mmoja kwa namna alivyoguswa katika mahabusu ambayo Yesu alihifadhiwa. Na alipitishwa kupitia juu akiwa amefungwa kamba. Haupiti kupitia mlango wa pango, lakini unapitishwa kupitia juu ukiwa umefungwa kamba, unashushwa chini mpaka kwenye mahabusu. Kwa hiyo tuliweza kuyaona maeneo yote hayo. Na basi baada ya hapo tuliweza kwenda kutembelea sehemu ambako Yesu alikula karamu ya mwisho na wanafunzi wake, na mwishoni kabisa tukamalizia sehemu ambako Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kukanwa na jogoo aliwika. Basi pamejengwa kanisa mahali pale, na lile kanisa ni kama makanisa mengine, lina msalaba lakini pia lina picha ya jogoo. Basi mimi na wewe tunaweza tukatafakari kwa namna moja ama nyingine, tunajikuta tuko katika magereza ama katika mahabusu katika maisha yetu. Basi mwisho wa mahabusu ambazo tunazipitia ziwe ni ufalme wa mbinguni. Kristo